Mimi kama mbunge wa Machakos nalaani kabisa vitendo zile askari wanafanya kwa hii Kenya. Askari huwezi chukua bunduki uanze kupiga mchuuzi, mtu ambaye ako hana bunduki, hana chochote cha kukuhami na unampiga risasi. Hiyo kama mbunge wa Machakos, hiyo na laani kabisa, na hawa wachukuliwa hatua. Na pia huyu mkubwa wa polisi anaitwa Lagat. Lagat, wewe ndio ulikuwa complainant wa mtoto ambaye aliuawa kwa cell za Kenya. Kwa nini ulichukua muda mrefu kuresign? Ungekuwa umeondoka kwa kiti, kwa sababu mikono yako ni chafu, imejaa damu. Wewe ndio ulikuwa complainant wa mtoto anaitwa Ojwang, akatolewa huko Homa Bay. Kwa nini alikuwa analetwa kutoka Homa Bay mpaka Nairobi? Huko Homa Bay hakuna cells, hakuna polisi. Kwa hivyo ume step aside, lakini tunataka uresign. You pave way and good way for investigation, ili tujue ni kina nani hao walihusika, kwa sababu wewe ndio complainant, wewe ndio uliwapatia hiyo instructions wa kuua mtu. Hiyo yote ndio tunataka kujua. Na hao CS wote ambao wako hapo, kina Talam na hao wengine wote wakuwe responsible. Huwezi letewa mfungwa na kwa seli yako na atoke akiwa maiti. Alifanya nini hapo ndani?
Machakos Town Member of Parliament Caleb Mule Mutiso has issued a strong and emotional condemnation of police brutality in the wake of the tragic death of the 22-year-old blogger Albert Ojwang, who died under suspicious circumstances while in police custody. In his remarks comes amid growing public outrage and widespread protests across the nation, with citizens demanding justice for victims of police abuse and state-sanctioned violence. The MP criticized what he described as a disturbing trend where officers use lethal force against unarmed citizens, particularly those exercising their constitutional right to peaceful protest. Mule condemned a specific incident in which Ojwang, who had no weapon or means of defense himself, reported suffered fatal harm after being transferred from Homa Bay to Nairobi without clear justification. He questioned why a suspect from Homa Bay could be processed within the local justice system and had to be brought to Nairobi, suggesting that the move appear calculated and irregular. Mule pointed to a senior police officer named Lagat, who is the police deputy inspector of general, who was reportedly the main complainant in the case involving Ojwang. He accused Lagat of being directly linked to the incident and insisted that he should have already stepped down to allow credible investigation. According to the MP, Lagat continued presence in office undermined the integrity of any probe, given that he allegedly played a central role in the event leading to a young man's death. The MP further alleged that Lagat gave instructions that led to the blogger's mistreatment, stating that such action amount to an abuse of power and demand urgent accountability. He extended his criticism to other top-ranking officers, including those overseeing the cell where Ojwang was held. He argued that it is unacceptable for a suspect to be handed over to police custody and later be found dead without clear explanation. Mule emphasized that if law enforcement agencies are truly committed to justice and rule of law, they must take immediate steps to ensure that everyone responsible is held accountable, regardless of the rank or political connection. The Machakos MP also appealed directly to President William Ruto, urging him not to allow the action of few rogue officers to The reputation of his government. Mule reminded the president that during the administration of former President Mwai Kibaki, senior officers such as Chris Muragura were asked to step aside in similar circumstances to protect the integrity of state institutions. He called on Ruto to adopt the same bold leadership by removing and replacing officers who are failing in their duties and compromising public trust.
Mimi kama mbunge wa Machakos nalaani kabisa vitendo zile askari wanafanya kwa hii Kenya. Askari huwezi chukua bunduki uanze kupiga mchuuzi, mtu ambaye ako hana bunduki, hana chochote cha kukuhami na unampiga risasi. Hiyo kama mbunge wa Machakos, hiyo nalaani kabisa. Na hawa wachukuliwa hatua. Na pia huyu mkubwa wa polisi anaitwa Lagat. Lagat, wewe ndio ulikuwa complainant wa mtoto ambaye aliuawa kwa cell za Kenya. Kwa nini ulichukua muda mrefu kuresign? Ungekuwa umeondoka kwa kiti, kwa sababu mikono yako ni chafu, imejaa damu. Wewe ndio ulikuwa complainant wa mtoto anaitwa Ojwang, akatolewa huko Homa Bay. Kwa nini alikuwa analetwa kutoka Homa Bay mpaka Nairobi? Huko Homa Bay hakuna cells, hakuna polisi. Kwa hivyo ume step aside, lakini tunataka uresign. You pave way and good way for investigation, ili tujue ni kina nani hao walihusika, kwa sababu wewe ndio complainant, wewe ndio uliwapatia hiyo instructions wa kuua mtu. Hiyo yote ndio tunataka kujua. Na hao CS wote ambao wako hapo, kina Talam na hao wengine wote wakuwe responsible. Huwezi letewa mfungwa na kwa seli yako na atoke akiwa maiti. Alifanya nini hapo ndani? Na kwa rais wetu ambayo tunampenda sana, William Samoei Ruto, hawa watu ambao wanaharibu jina na wanaharibu serikali, usisite kuwaweka kando. Kulikuwa na watu siku ya Kibaki, kulikuwa na watu walikuwa wanaitwa Murungaru, na Mwai Kibaki hakusita kuwaambia wakae kando. Hawa watu ambao hawajui kazi yao na ambao wanataka kuchukulia sheria kwa mikono yao, waeke kando, wafute, waende nyumbani. Kenya iko na watu wengi wa kuajiri. Ajiri watu ambao wanajua ile kazi umewapatia ni gani. Mweyo twiwe. Mweyo twiwe. Asante sana.